Nawasalimia katika jina lake Yesu Kristo. Hamjambo, kwa majina ni Stanley Kamura na ningependa tuweze kuangalia juu ya elimu katika bustani ya Edeni. Kwa miezi ingine mitatu ijayo tutakuwa tukijifunza juu ya Biblia kulingana vile imenakiliwa katika neno lake Mwenyezi Mungu na vile Mungu wetu anatarajia ama anatufunza kupitia elimu ili tuweze kumuelewa na kuweza kumuabudu na kumjua yeye ambaye hata baada ya anguko letu katika dhambi ameweza kutuita ili tuweze kuwa wana wake. Kabla ya kuendelea kuangalia vile ilivyoanza pale katika bustani la Edeni, tuweze kupata ombi. Mungu wetu na Baba yetu uishiye juu mbinguni, sifa na shukrani zikurudie. Asanti kwa wema wako wa kutupa uzima, hata uzima wa milele kupitia kwa mwanao mtakatifu Yesu Kristo, ulio ndani yake na ambao ni yeye mwenyewe. Mungu wetu tuwezeshe, tuangazie, tupe Roho wako Mtakatifu ili tuingiapo katika neno lako, ili tuliangaliapo liweze kutuhuisha na kutuwezesha na kutuangazia pia, ili tuweze kuufikia uzima wa milele. Sifa ni zako. Toba mapenzi yako yatimizwe, na ni katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Basi tunajua vizuri sana mambo yote yalianza pale Edeni, na katika shamba la Edeni ndipo nayo elimu pia ilipoanza. Fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Methali. Methali ni sura ya 9, aya yake ni ya 10. Nayo inasema hivi: kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Unaweza soma mahali pengine panasema na kumjua mtakatifu wake ni ufahamu. Basi tunapoangalia hili jambo kama vile linavyoelezewa kwamba ni katika shamba la Edeni, ni kwamba shule ya awali ama hiyo iliyoanzia katika kwa mwanadamu na katika ulimwengu ni kwamba ilianza katika bustani la Edeni, na darasa ilikuwa ni hiyo bustani. Bustani yenyewe ndiyo ilikuwa darasa ambalo ilikuwa imefungwa makaratasi yanayoonyesha, yani vionyesho vinavyoelezea mwanadamu jinsi anavyoweza kujifunza ama kupata hekima inayotoka kwa Mungu. Na kitabu chake ni uasili, hizo vitu ambavyo ni vya asili vilivyokuwa katika shamba la Edeni ambavyo Mungu alikuwa ameiweka. Na mwalimu alikuwa ni muumbaji mwenyewe. Kwa hivyo mwanadamu alipokuwa katika shamba la Edeni alikuwa na darasa ambalo lilikuwa ni bustani la Edeni. Kitabu kilikuwa ni mambo ya asili ambayo yalikuwa katika shamba la Edeni, na mwalimu wake alikuwa ni muumbaji. Naye mwanafunzi ambaye alikuwa katika shamba lile tunamjua ni Adamu na mkewe Hawa. Jambo ambalo tunaweza kuliona hapa ni kwamba Mungu, ama tunapotazama ni kwamba Mungu hutenda makuu kwa uweza wake, na ni nani afundishaye kama yeye? Haya ni maswali ambayo yalikuwa yanamjia Ayubu katika kitabu cha Ayubu 36 na aya yake ni ya 22. Kwa hivyo tunapoona mwalimu akiwa Mwenyezi Mungu, hata huyu Ayubu ambaye alikuwa ananena na Mungu ama alikuwa amejaribiwa, naye hata katika kujaribiwa kwake akaona hakuna mtu mwingine awezaye kumfunza ila tu Mwenyezi Mungu, ni kwamba anasema, tazama, Mungu hutenda makuu kwa uweza wake, Ni nani afundishaye kama yeye? Kwa hivyo Mungu ndiye mwalimu mkuu. Mambo ambayo tutaweza kujifunza wakati huu, tutaweza kujua vile Mungu alivyolianzisha shule la awali kwa mwanadamu. Masharti yake yalikuwa makamilifu. Darasa bora zaidi, kitabu bora zaidi, mwalimu bora zaidi ya yote, kwa sababu ndiye muumbaji. Na tena hata wanafunzi walikuwa bora zaidi. Na ndio maana Mungu alipomaliza uumbaji wake tunaona akisema na vyote vilikuwa sawa, bora zaidi. Hata hivyo, wakala kutoka nje alisababisha mgogoro ambao uliopelekea maamuzi muhimu kutoka kwa washiriki wote. Kwa hivyo, mwalimu, darasa, kitabu, wanafunzi wakawa na wakaletewa mgogoro kutokana na makosa yao. Tunaweza kujifunza kutokana na makosa ya Adamu na Hawa. Hawa ndio walikuwa wanafunzi wa kwanza, na katika makosa waliofanya, nasi tunaweza kujifunza ili tuweze kuelewa vile Mungu anataka nasi. Kwa hivyo tunapata zaidi kutoka kwa kile mwalimu na mwokozi wetu anataka kutufundisha. Mambo matano ambayo tutaweza kuyaangalia ni ya kwanza, mwanzo wenye ahadi. Kwa hivyo mwanzo ulianza na ahadi na ushawishi wa nje. Tena tutaangalia uamuzi wa mwanafunzi na zaidi tutaweza kuona nao uamuzi wa mwalimu. Na zaidi ya hapo tutaendelea kujifunza. Hebu tuone mwanzo wa ahadi. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 8 tunasoma maneno haya: Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki ya Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Mungu alitumia njia ya nadharia vitendo kuwafundisha Adamu na Hawa. Walipewa majukumu ya kiutendaji kuwaangalia wanyama. Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo 1 aya yake ni 28. Kitabu cha Mwanzo 1 aya ya 28 inasema hivi: Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hivyo Mungu alipowaumba aliweza kuwapatia jukumu. Jukumu ya kwanza ilikuwa kuangalia wanyama na pia kuangalia hata mimea. Hebu tuangalie jambo lingine katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 2 aya yake ni ya 15. Nayo inasema hivi: Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Jambo la kwanza tumeona ni kwamba alikuwa aliangalie shamba la Edeni. Jambo la pili lilikuwa aweze kutunza na kuilima shamba la Edeni. Jambo la pili, nitarudia hapo, samahani. Jambo la kwanza alilopewa katika Mwanzo 1:28 ni awaangalie wanyama, kuitiisha nchi na wanyama.
Jambo la pili alilopewa katika kitabu cha Mwanzo 2 aya ya 15 ni kwamba Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kwa hivyo vyote vimeavyo na wanyama alipewa mamlaka juu yake. Tunapoendelea tunaona ya kwamba malaika walikuwa na jukumu muhimu katika elimu yao ya nadharia. Isitoshe, Mungu mwenyewe binafsi alikutana nao kila alasiri ili kuwafundisha. Katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ni 2, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo 3 aya ya 3, tunaona ya kwamba Mungu alikuwa anawatembelea na hiyo sijaandika, unaweza soma kwa wakati wako. Kwa hivyo alikuwa anawatembelea na kuwafundisha. Wanafunzi walisaidiana na kushirikiana kwa usawa. Hebu tuone kitabu cha Mwanzo 2:18 na 22 inasema hivi. 18 inasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. 22 inasema, na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu alipoona ya kwamba Adamu anahitaji msaidizi, aliweza kumtengeneza msaidizi wa kushirikiana kwa usawa na tena waweze kusaidiana. Kwa hivyo sasa hawa wanafunzi walikuwa walisaidiane na kushirikiana kwa usawa, na Mungu akawafanya ama Mungu akamletea Adamu mke ili aweze kukaa naye. Kila kitu katika bustani hiyo ya kupendeza kiliashiria ujuzi wenye matunda na wa kufurahisha sana. Kwa hivyo ujuzi wenye matunda na wenye kufurahisha, huo ndio uliokuwa mwanzo wenye ahadi. Kwamba, nitarudia, alipoipanda bustani, Bwana Mungu akamleta mwanadamu, akamweka pale ndani, ailime na aitunze. Akamwonyesha na wanyama pia, akawatiisha juu yake, akamwambia awatiishe na zaidi awaangalie. Kwa hivyo jukumu akapewa na akapewa mamlaka juu ya uumbaji wake Mwenyezi Mungu. Je, hili jambo liliendelea zaidi? Hebu tuendelee kujifunza. Tunaona ya kwamba kwenye kila jani msituni ule, au kwenye kila jani la msitu au jiwe la mlimani, katika kila nyota inayoangaza dunia na angani na mawinguni, jina la Mungu liliandikwa. Utaratibu na utangamano wa uumbaji uliongea nao juu ya hekima na nguvu isiyo na kipimo. Uweza wake Mwenyezi Mungu, kila kitu kilikuwa kinamtangaza. Walikuwa wakigundua kila mara kivutio ambacho kilijaza mioyo yao na upendo wa kina na kutoa sauti mpya za shukrani. Alimradi wangeendelea kuwa waaminifu kwa sheria ya kimungu. Uwezo wao wa kufahamu, kufurahia na kupenda ungeendelea kuongezeka. Wangekuwa wakipata kila mara hazina mpya ya maarifa, kugundua chemchem mpya za furaha na kupata maoni wazi Na wazi zaidi ya upendo wa Mungu usiopimika wala usiokoma. Wakiendelea hivyo, lakini wakati walipata mafunzo mengine, wakafanya hili jambo lote liweze kuwa kama giza. Lakini zaidi ya hayo, tunaona ya kwamba huu ushawishi wa nje uliokuja ulikuwa namna gani? Kitabu ni cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 4 inasema hivi: nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Hakika hamtakufa. Mungu aliumba mazingira ambayo yalikuwa mazuri sana. Kitabu cha Mwanzo 1 aya ya kwanza, kitabu ni Mwanzo sura ya kwanza aya ya 11 ya 31, na baada ya hayo na kujazwa na kila muti unaopendeza machoni. Mwanzo sura ya 2 aya ya 9 ndiyo inatuambia hayo maneno. Wanafunzi hawakuona haya. Mwanzo sura ya 2 aya ya 25. Hebu tuweze kusoma hayo tuone vile ilivyokuwa. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 aya ya Mwanzo sura ya 2 aya ya 9 inasema hivi: Bwana Mungu akachipuza katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katika bustani, na mti wa ujuzi wa wema na mabaya. Nao wote, hii ni aya sasa tunaruka mpaka 25, inasema nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Kwa hivyo Mungu alipowaumba hawakuona haya. Hata hivyo kiumbe mjanja alikuja kwa Hawa na kukanusha kauli za wazi za Mungu. Ilimtia moyo na kutia shaka juu ya nia ya Mungu. Tunapoangalia kitabu cha Mwanzo 1, Mwanzo sura ya 3 mlango wa kwanza mpaka, hebu niseme kitabu ni cha Mwanzo sura ya 3 aya yake ni ya kwanza mpaka 5, nacho kinasema vipi? Tuweze kusoma ili tuone vile yule mjanja, yule mbaya alivyoweza kuwadanganya. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Kamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani tunaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema, msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo, mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Kwa hivyo ushawishi wa nje ukaja. Mungu alikuwa amesema hakika mtakufa. Nyoka akasema hakika hamtakufa. Hata hivyo, huyu kiumbe mjanja alikuja kwa Hawa na kukanusha kauli za wazi za Mungu. Ilimtia moyo wa kutia shaka juu ya nia ya Mungu, na tumesoma hayo. Alimtambulisha Mungu kama kitu cha kwanza. Alichomtambulisha Mungu kama kwa huyu mwanamke ni kama kizuizi. Ni kama Mungu hakuwa anataka wajue mema, hakuwa anataka wafunguliwe macho. Kinachotakaza, unaona, kizuizi kinachokataza vitu vizuri. Kwa hivyo Mungu sasa akaonekana kwa Hawa kama kizuizi, Na jambo la pili, Shetani akaweza kuonyesha Mungu kama amewatia woga wa Adamu na Hawa kufikia kiwango cha juu cha maarifa, yaani hataki wajue mambo ya maarifa yaliyo juu kupitia pale ambapo wamewekwa. Na tena akaonyesha Mungu kama muongo aliyeogopa juu ya matokeo ya kula kutoka kwenye mti huo. Angalia vile shetani muongo. Mungu ameumba kila mtu na kumweka mwanadamu pale. Akamwambia tu usile ile kwa sababu utakufa. Naye akaja akamwambia hakika hautafanya nini, hautakufa. Na sasa akaleta mambo matatu kumuonyesha Mungu kama kizuizi. Akamuonyesha Mungu kama muoga asiyependa Adamu na Eva kufikia kiwango cha juu cha maarifa. Na tena akamuonyesha Mungu kama muongo ambaye amewadanganya juu ya matokeo ya kula kutoka kwenye mti huo, kusema ya kwamba hawatakufa. Basi tunaona ya kwamba Mungu aliwapa Adamu na Hawa uhuru wa kuchagua. Hawa alichagua kumwamini adui na kumtilia shaka Mungu. Adamu naye alichagua kujiunga na ukosefu wa utii wa Hawa. Kwa hivyo mwanadamu akawa ameshawishiwa na kiumbe cha nje ama ushawishi uliotoka nje. Na hapo ndipo tunaona anguko katika dhambi. Jambo lingine tunaloliona hapa ni kwamba tuangalie kwa upana huu uamuzi wa wanafunzi. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho na wafaa kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa pia mumewe, naye akala. Hichi ni kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 3. Hawa hakuvutiwa na tunda la mti uliokatazwa kabla ya kujaribiwa. Hakuliona kuwa ni la kupendeza. Hakutamani tunda au maarifa yanayoweza kutolewa. Na kwa kweli yeye hata hakufikiri kutoa tunda na kula. Je, Hawa angefanya nini wakati mashaka yalipomjia akilini mwake? Ilikuwa ni busara kuzungumza na Mungu juu ya suala hili kwa sababu angeweza kuzungumza naye moja kwa moja. Angeweza kumuuliza juu ya mashaka ya nyoka ama mashtaka yaliyoletwa na nyoka. Angeweza pia kutafuta msaada kwa Adamu, lakini hakufanya hivyo. Alifanya uamuzi. Adamu hakufikiria hata juu ya mti. Aliamua tu kushirika hatima na Hawa. Wote wawili walitumia uhuru wao vibaya. Na hata sisi siku ya leo tuko nao uhuru wa kuchagua kushirikisha uhuru wetu katika utendaji mwema au katika uovu, kumfuata Bwana au kufuata asiye Bwana, kutii au kuasi, haki au kuasi. Mungu wetu atusaidie. Tunapoendelea na hili somo letu, tunaingia mahali pengine, tunakuja kuona uamuzi wa mwalimu. Katika kitabu hicho tu Mwanzo ni 3, aya yake ni ya 23. Kitabu ni Mwanzo, samahani, kitabu ni Mwanzo sura ya 3, aya ni ya 23. Nayo inasema hivi: kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni, ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Hebu nisome tena, hili ni jambo lingine ambalo liko na ugumu pia. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni, Ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Mwalimu wa kimungu alikuwa karibu na mwanafunzi wake. Alitaka kuwafundisha juu ya tabia yake ambayo ni wema na upendo. Mwanafunzi hakuweza kubaki tena mbele zake. Kabla ya kuwafukuza, Mungu aliwahakikishia ukombozi utakuja. Tunapoangalia katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ni ya 3 aya ya 15, nayo inasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino. Kwa hivyo ahadi ingine ikaonyeshwa kwamba ingawa huyu nyoka ametenda vile ametenda na atazidi kuwa akiwauma kisigino, kunaye mmoja ambaye atakuja na kumponda kichwa. Na kuponda kichwa inamaanisha kumuua ama kumhukumu, lakini zaidi kuponda kichwa ni kwamba ni kuua ama ni kuua. Kwa hivyo tunaona ya kwamba aliwapatia kazi mpya ili waweze kuendelea kujifunza. Pia aliwapa njia mpya za kuwasiliana naye. Sisi ni uzao wa Adamu na Hawa. Tunaweza kujifunza kama walivyojifunza kupitia maombi, huduma na kujifunza Biblia. Lengo letu la kujifunza ni kujenga tena sura ya Mungu katika maisha yetu, kukua katika viwango vya Ukristo. Hebu tuingie katika kitabu. Kitabu ni cha waraka wa pili wa Petero. Tuingie sura ya kwanza, tusome aya ya 3 mpaka 11 ili tuweze kujifunza zaidi. Kwa sababu lengo letu la kujifunza ni kujenga tena sura ya Mungu katika maisha yetu, na ili tuweze kukua katika viwango vya Ukristo. Na tutawezaje kuwa katika hiyo hali? Waraka wa pili wa Petero sura ya kwanza aya ya 3 mpaka 11. Tasoma. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjia yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hivyo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu, wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Kwa hiyo, ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu Na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina. Mungu wetu anataka tuende tukijifunza pole pole, tukiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, anasema, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu. Na hapa ndipo tunaenda kama kwa hatua, hatua kwa hatua, katika imani, kwa upande wenu, katika imani tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Na kuna jambo lingine limetajwa hapa, maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yanaweza yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Na jambo linakuja hapa linasema hivi, maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Mungu wetu awasaidie tunapofikiria hayo mambo. Tunapoenda zaidi ama tukiendelea kujifunza, tunajifunza mambo kama haya. Katika kitabu cha Waibrania 13 aya yake ni ya 17. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, kwa maana wao wanakesha kwa roho zenu kama watu watakaotoa hesabu. Wanafunzi lazima watii kwa mamlaka ya mwalimu. Na ndiyo maana Mungu pia anatuita tuweze kumtii, lakini sio kwa uweza wetu, kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo, kwa sababu peke yetu hatuwezi kumtii, lakini Yesu akiwa ndani yetu tutaweza kumtii. Hakuna chochote kile tunaweza kufanya, hata hizo hatua tumeona katika kitabu cha Petero, hatuwezi kuenda hizo hatua kama Yesu hayumo ndani yake, hatutaweza. Mamlaka haya ni ya lazima na muhimu yaheshimiwe. Kama Wakristo tunajifunza kutoka kwa wachungaji na walimu, na tunapaswa kutambua mamlaka yao. Lakini lazima wapimwe ili wasilete ujuzi katika kundi. Nitarudia, lakini lazima wapimwe ili wasilete uzushi katika kundi. Hili jambo la uzushi kuja katika wale ambao wanafunza linaweza kupatikana katika kitabu cha Petero, waraka wa pili wa Petero sura ya 2 aya ya 1, ambao linasema hivi: lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo, watakaoigiza kwa werevu ujuzi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Kwa hivyo ni kwamba tuangalie sana, sio walimu wote wanaofunza elimu ambayo inatokana na Biblia, kwa sababu kunao wale ambao hawataki ukweli, wanataka kutembea katika uovu, na wanapotembea katika huu uovu wanafunza tu mambo ya uongo. Basi tuangalie sana tusiweze kudanganyika.
Na Petero ameweza kutuelezea hayo mambo. Hata hivyo, wale walio na mamlaka ya kufundisha wanapaswa kukumbusha kwamba lazima wamtii. Wanafaa kukumbushwa pia na wao waweze kumtii Mungu, na pia wanafaa kuelezea wanafunzi wao waweze kumtii Mungu. Watawajibisha mbele yake. Adamu na Hawa walipuuza mamlaka ya Mungu na kujitiisha kwa mdanganyifu. Ili kuendelea kujifunza, lazima tujitoe kutii neno la Mungu na kwa wale walioidhinishwa nalo. Mungu wetu azidi kutusaidia ili tuweze kutilia maanani kujifunza neno lake. Samahani, ili hili neno tukiweza kujifunza litaweza kutuangazia na kutupa mwelekeo ulio mwema. Adamu hakuzingatia matokeo yote ambao yatatokana na kutotii kwake. Hakuzingatia akilini mwake juu ya uasi wake kwa Mungu, wala kwa njia yeyote hakusema lolote juu ya Mungu. Alienda moja kwa moja kinyume na amri yake iliyo wazi. Na ni wangapi leo wanafanya jambo lile lile, na hatia yao ni kubwa zaidi kwa sababu wana mfano wa uzoefu wa Adamu katika kutotii na matokeo yake mabaya ambayo yanawaonya juu ya matokeo ya kukiuka sheria ya Mungu. Kwa hivyo wao wana mwanga ulio wazi juu ya somo hili na hakuna kisingizio cha hatia yao katika kukataa na kutotii mamlaka ya Mungu. Hiki ni kijikaratasi kinaitwa Christ Triumphant cha Ellen G. White. Basi tuzidi kujifunza, kwa sababu sisi tunaambiwa ya kwamba tumeelezewa ama tumeona vile mwalimu katika shamba la Edeni aliweza kumfunza mwanafunzi wake. Na sisi sasa tunao mwanga zaidi ya Adamu. Adamu hakuwa amejua dhambi. Sisi tumeielezewa na tumeiona na tumeijua, na Mungu wetu anatuita ili tujifunze kutoka kwake, tumtii yeye ili aweze kutuangazia zaidi na zaidi, tuweze kuwa wana wake na warithi pamoja na Kristo Yesu mwanae. Mungu wetu azidi kutubariki, Mungu wetu azidi kutusaidia, na Roho wake Mtakatifu azidi kutuangazia, ili zaidi ya yote tuweze kuliangalia neno kwa uzaidi na upana zaidi. Tushukuru Mungu wetu na Baba yetu. Asanti kwa somo hili la elimu. Tusaidie tunapolisoma ili liweze kutuelimisha juu ya maisha haya na juu ya uzima wa milele, ili tukiwa ndani yako tuweze kujua kwa uhakika hatutapotea milele, bali tunao uzima wa milele. Sifa zikurudie. Toomba mapenzi yako yatimizwe sasa na milele zote, na ni katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen.